Ndugu zangu, hii sura ina aina ya pekee katika yale tutakayoeleza hapa. Imamu Razi rahimahullah katika tafsiri yake Mafatihul Ghaib au At-Tafsirul Kabir akasema Suratul Mulk, hii inaitwa Suratul Mulk watusamma al-Munjiya. Sikilizeni Waislamu kupitia TV Imaan na Mahasin TV, watusamma al-Munjia, hii sura inaitwa sura yenye kumwokoa msomaji. Kuanzia leo tuianze. Liannaha, kwa sababu hii sura tunji qari'aha, inamuokoa msomaji wake min adhabil qabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Hii Suratul Mulk, kama una kawaida ya kuisoma soma, unapoisoma soma, ikifikia siku ya kufa kwako, tangu unaoshwa, inashonwa sanda, unavishwa sanda, unaswaliwa, unazikwa, ukishawekwa kaburini tu, Suratul Mulk inasimama kukutetea na itawaambia wale malaika wa adhabu ya kaburi, huyu mwacheni, alikuwa akinisoma mimi. Hii inaitwa Suratul Mulk. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anaeleza Imam Al-Fakhr Razi anasema kana yusamiha al-Mujadila. Ibn Abbas anasema yeye alikuwa akiita hii sura Mujadila, sura tetezi, liannaha tujadilu an qari'iha fil qabri, sababu hii sura itamtetea msomaji wake kaburini. Wa hiya 30 aya, ina aya 30. Watusamma alwaqiya, sura hii inaitwa kinga. Kinga ya nini? Ni kinga ya adhabu ya kaburi. Na kuombeni Waislamu tuichukue vizuri hii. Imamu Qurtubi rahimahullah ameleta hadithi, anasema rawa Tirmidhi an Ibn Abbas. Sikilizeni vizuri hichi kisa. Amepokea Imamu Tirmidhi katika kitabu chake Sunan Tirmidhi kutoka kwa Ibn Abbas, sahaba huyo, anasema Abdullah ibn Abbas anasema daraba rajulun min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khibaahu ala qabri wa huwa la yahsibu annahu qabrun. Alisimika hema, daraba rajulun, alisimika mtu min ashabi rasulillah, miongoni mwa masahaba wa Mtume, khibaahu, hema lake, ala qabri, juu ya kaburi, wa huwa la yahsibu annahu qabru, alikuwa hajui kwamba ni kaburi. Huyu sahaba alikuwa anasafiri, ametoka Madina katika safari zake za maisha yake, mihangaiko, unajua jangwani, nchi za Kiarabu ni majangwa. Akafika pahala amechoka, akachukua hema lake akasimika pahala ili apumzike, kumbe ni kaburi. Mnapafahamu kwa mfano hapa tunapopita sisi, ukiangalia miaka 2000, miaka 5000 iliyopita kuna makaburi hapa, ni makaburi hapa. Allah anajua ni watu gani waliozikwa hapo, ni nani na nani. Allah anamjua mmoja baada mmoja. Sasa huyu bwana alikuwa amesafiri katika masahaba wa Mtume, daraba khibaahu, akawa amesimika hema lake, ala qabri, juu ya kaburi, wa huwa, naye huyu sahaba, la yahsibu annahu qabr, bimaana la ya'lam, hakujua kwamba ni kaburi. Sikiliza vizuri, Abdullah ibn Abbas anaeleza, faidha, kumbe qabru insan, ni kaburi amezikwa mtu. Yaqra'u surata al-Mulk, akamsikia pale aliposimika bendera, aliposimika hema lake, akamsikia mtu chini anasoma suratul Mulk. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur. Akamsikia mtu anaisoma hii sura, sauti inatoka chini ya ardhi kwenye kaburi. Kwa mfano hapa tulipo tumsikie mtu anasoma kutoka hapa. Tumeelewana vizuri? Mwamba, umenielewa?
Mzee Mwokoto, umenielewa? Yani unamsikia mtu anasoma hapa. Sasa yule sahaba akamsikia anaisoma hii sura, anaisoma hii sura, akajiuliza, fa idha qabru insan, kumbe ilikuwa ni kaburi la mwanadamu. Yaqra'u surata al-mulki, anasoma sura hatta khatamaha, mpaka akaimaliza ile sura. Yule bwana ameshangaa, na pale haoneshi kama kuna kaburi. Yule bwana akaendelea na safari yake. Aliporudi, faata nabiya sallallahu alayhi wasallam, alipofika Madina akamfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamsimulia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah. Wakati huo ina maana Abdullah ibn Abbas alikuwepo katika lile jambo. Wakati yule sahaba anamuuliza Mtume, Abdullah ibn Abbas alikuwepo. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, darabtu khibai ala qabrin, nimesimika hema langu juu ya kaburi. Wa ana, na mimi wakati nasimika lile hema, la ahsibu annahu qabrun, sikujua kwamba ni kaburi. Fa idha qabru insan, Mtume anamsikiliza tu, kumbe lilikuwa ni kaburi la mtu. Yaqra'u surata al-Mulk, anasoma suratul Mulk hatta khatamaha, mpaka akaimaliza ile sura. Mmenisikia Waislamu? Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, hiya, hiyo sura uliyomsikia yule jamaa anaisoma humo kaburini, hiya almania, ndiyo sura inayomziwia msomaji wa sura hiyo na adhabu ya kaburi. Hiya almunjia, sura hiyo ndiyo sura inayomuokoa mtu kutokana na adhabu za kaburi. Tunjihi min adhabi alqabri, inamuokoa kutokana na adhabu ya kaburi. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waditu, ninatamani, anna tabaraka alladhi biyadihi almulk, kwamba hii sura tabaraka alladhi biyadihi almulk fi qalbi kulli mu'min, ingekuwa katika moyo wa kila mu'min anaisoma. Natamani. Maana yake nini? Kila Muislamu anaisoma hii sura, Mwenyezi Mungu anamuepusha na adhabu ya kaburi, anamuepusha na adhabu za kaburi. Hii Suratul Mulk. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna suratan min kitabillah, hakika ipo sura moja katika Qur'an, ma hiya illa 30 aya, hii sura haina aya za ziada isipokuwa ni aya 30. Shafaati lirajulin, sura hii ilimtetea mtu alipokufa, hatta akhrajatuhu minan nari yauma alqiyama, mpaka itakwenda kumtoa siku ya kiyama motoni. Suratul Mulk itakwenda kumwambia ya Rabbi, huyu alikuwa akinisoma, ya Rabbi, huyu alikuwa akinisoma. Wa adkhalatuhu aljannata, na itamuingiza peponi. Masahaba wanamsikiliza tu, akamwambia wahiya, nayo sura yenyewe sura Tabaraka. Akhrajahu Tirmidhi bimaana ni sura Tabaraka. Haya, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema idha wudi'a almayitu fi qabrihi, sikiliza vizuri, anapoingizwa maiti kaburini mwake, fayuta, huwa anaendewa na wale malaika, wanamjia malaika, min qibali rijlaihi, upande wa miguuni, fayuqalu, anaambiwa, wanaambiwa wale malaika, laisa lakum alayhi sabilun, hamna njia ya kumfuata huyu, msije huku. Sura inawaambia malaika, msimsogelee huyu. Suratul Mulk inaambia msimsogelee huyu. Fa innahu kana yaqumu bi surati al-Mulk ala qadamai, alikuwa anaisoma hii sura siku nyingine amesimama kwa miguu yake anasoma Suratul Mulk. Waislamu tuko pamoja hapo? Nachukua faida hiyo. Sura yenyewe inasema thumma yu'ta min qibali ra'si, malaika wanakuja upande wa kichwani sasa.
Fayaqulu lisanuhu, ulimi wake, ulimi unasema laisa lakum alayhi sabilun, hamna njia ya kumfuata huyu jamaa. Fa innahu kana yaqra'u bi, alikuwa akinisoma mimi kwa kutumia mimi Suratul Mulk. Fa innahu kana yaqra'u bi, alikuwa akisoma kutumia mimi ulimi Suratul Mulk. Thumma qala Abdullah ibn Mas'ud akasema, hiya almani'atu min adhabillah, hii sura ndiyo itakayomtetea mtu kutokana na adhabu za kaburi. Ndugu zangu, hii inaonesha nini? Inaonesha fadhila ya hii Suratul Mulk na fadhila ya kuisoma Qur'an.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.